Kumekuwa na vijana wengi sana ambao sasa hivi wameonekana kwamba wenyewe vijana wanapenda sana kuwa na wanawake wenye umri mkubwa, lakini pia wanawake wenye umri mkubwa ni kwamba wanaenda tu kwa ajili tu ya kujipatia riziki. Kwamba mwanamke anakuwa na uwezo kidogo, kwa vile kijana maisha yake yapo chini, anaamua kujiegesha kwa yule mama. Kwako wewe hii kwako imekuwaje au inakaaje?
Katika sheria ya dini mwanamume mwenye umri mdogo hakatazwi kumuoa mwanamke mwenye umri mkubwa. Katika sheria ya Kiislamu, mwanamume mwenye umri mdogo haikatazwi kumuoa mwanamke mwenye umri mkubwa, haikatazwi. Kwa hiyo nisitumike nafasi hii kama ubao wa kuchora taarifa mpya katika Uislamu. Sheria haimkatazi mwanamume kumuoa mwanamke anayemzidi umri ikiwa wawili hao wamekubaliana kufunga ndoa. Sheria haimkatazi, isipokuwa mara nyingi kanuni ilivyo, uzoefu unavyoonyesha, wana vijana wengi wanaokwenda kuoa mashugamami kwa ajili ya kutafuta pesa wanakuwa watumwa wa mapenzi. Sasa unapokwenda kulioa shugamami, tarajia kuwa mtumwa wa mapenzi.
Tarajia kuwa mtumwa wa mapenzi.
Hilo ndo jambo kubwa. Mimi nakumbuka mwaka 1999 wakati wa kifo cha Mwalimu Nyerere 1999, kuna rafiki yangu mmoja alipataga sugar mami 1999. Ile sugar mami akawa, yule rafiki yangu alioa alikuwa na mke, lakini alipomuoa yule sugar mami, yule sugar mami akatoa masharti. Yuko tayari kumlisha yeye na mke wake na watoto wake, akamnunulia na pikipiki ya kutembelea, lakini akawa marufuku kuingia kula, yani marufuku kutoka ndani ya nyumba mpaka bi mkubwa aseme. Asubuhi bi mkubwa anaenda kazini, bwana mkubwa yule akiwa bafuni anaoga, bi mkubwa akitoka anapiga geti komeo. Yule haruhusiwi kutoka mpaka saa 9 bi mkubwa akirudi kazini. Akisema mimi nataka hela, dakika 2 tu imeshatumwa kwa mkewe. Checheche kwenye Tigo imesoma muamala. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo jamaa ikawa maisha yake yeye ni kwamba hata ile kazi ya dini na mihadhara tulikuwa tunafanya akawa tena hawezi kuifanya. Manake sasa yeye kawekewa uzio na masharti na bwana bi mkubwa yule, yeye akae ale alale. Anaulizwa, kwani wewe unaenda kufanya, unaenda kuzunguka, si uende kwenye mihadhara, si uende ukachangishe, yaani shida yote ya nini? Si ukae hapa, mimi kila kitu nafanya. Hiyo inatokea. Sasa mwisho wa siku huo unakuwa mtumwa wa mapenzi, na kwa kawaida mwanadamu anahitaji uhuru, hasa mwanamume. Unapokuwa mtumwa wa mapenzi unaishi katika maisha ya dhiki. Kwa hiyo mimi ni waase tu vijana waache kutembelea maisha ya wanawake wenye pesa. Wanatakiwa vijana wajipange, wapambane kutafuta pesa zao wenyewe ili wawe na maamuzi ya umiliki na matumizi ya pesa wanazozipata. Pesa ya mwanamke siku zote itakunyoosha tu.
Unahisi kwa nini vijana wengi sasa hivi wamekimbilia sana kwa mashangazi kama ambavyo umesema kwamba mashuga mami?
Kwa sababu ya uvivu wa utafutaji. Unajua vijana wengi wanaamini njia za utafutaji zimefunga na wanatafuta maisha ya urahisi. Sisi wa enzi zetu, enzi za uzee wetu, tunasema vijana wengi wanapenda kuishi mlio wa dudumizi, ile che, yani anashuka tu. Dudumizi unajua analiaje? Che. Sasa wao wanapenda kushuka tu. Sasa unakuta kijana anaona bora akae nyumbani aolewe ili maisha yaende. Huo ni uvivu wa kufikiri na ni upumbavu katika maisha. Mtoto wa kiume, simama, tafuta, usikate tamaa, ipo siku utapata. Wala ukiwa umefeli shule eti ndio umefeli maisha, uongo. Kufeli vyeti sio kufeli maisha. Unaweza kufeli la saba, unaweza kufeli form 4, unaweza kufeli university, unaweza kufeli vyuo vya kati, lakini bado hujafeli maisha. Unaweza kuyatengeneza maisha. Cha msingi pambana, Mungu atatia mkono wake, utakuwa na maisha mazuri.
Ikitokea labda jirani yako au unaona kabisa kijana, una vijana wengi sana, akitokea labda kijana wako hata mmoja au mtu ambaye unamfahamu, unaona kabisa huyu anajikita kwa mwanamke ambaye ana uwezo na unajua kabisa si rika yake, lakini ameenda pale kwa ajili tu ya pesa, kitu gani utamwambia ambacho hiki kitakuwa ni funzo kwake?
Kitu ambacho naweza kumwambia kijana anayeitafuta maisha au anayetaka kuendesha maisha kupitia mwanamke mwenye uwezo, atakuwa mtumwa wa mapenzi na atakuwa mvivu wa kufikiri. Mawili hayo yanapoingia katika maisha ya mwanadamu, atarajie kufa maskini.
Tarajia kufa maskini.
Ukiwa mtumwa wa mapenzi na mvivu wa kufikiri, we tarajia kufa maskini tu, huna lugha nyingine. Naam,
Dr. Sulle, tumalizie hili. Kuna nataka kufahamu mtu kafiri ni mtu namna gani?
nimelijibu sana ili swali mara kadhaa, lakini wacha nilijibu kwa sababu inawezekana watu wanatamani kujua. Kafiri ni lugha ya Kiarabu. Tafsiri yake ni mtu anayepinga uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kupinga utaratibu, mila na desturi alizozipanga Mwenyezi Mungu ili mwanadamu aziishi kwazo. Huyo ndio kafiri. Kafiri ni mtu anayepinga sheria halali za Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo ukijiona unapinga sheria halali za Mwenyezi Mungu katika maisha yako, kwa Kiarabu unaitwa kafiri. Maana yake mpinzani au mpingaji, kwa Kiingereza Protestanti. Haina maana tusi wala haina maana nyingine. Yaani kama unavyosikia Mkatoliki anamuita Mluteri Mprotestanti, tafsiri yake kwa Kiarabu ni kafiri. Haina maana nyingine zaidi ya hiyo.
Na aliyeacha Uislamu kwenda dini nyingine
Si ndio kapinga amri halali ya maelekezo ya Mungu ndo anakuwa kafiri.
tunakuwa kafiri.
Maanake kapinga, kakataa.
Sawa. Sababu ambazo anaweza kumfanya akapinga au kahamia upande mwingine.
Ni maamuzi ya mtu binafsi. Siwezi kutaja sababu sababu ni nyingi na kila mtu anazo za kwake. Kwa hiyo ni siwezi kusema sababu hasa ni hizi hapa, hapana. Ila ukitoka katika Uislamu ni ukafiri, maanake umepinga.
Mazingira hayawezi kusababisha.
Kwa maana ya nini labda?
Mazingira yanaweza kusababisha kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka Uislamu kwenda Ukristo, kutoka Ukristo kwenda Uislamu.
Yaani mtu anapoamua kubadili kitu lazima yako mazingira yanamfanyia abadilishe. Sasa katika sheria ya Kiislamu hakuna lugha ya kubadilisha wewe kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye lugha nyingine, kwenye dini nyingine. Hakuna lugha. Wewe unachotakiwa ni kubaki Muislamu na ufe Muislamu.
Utakiwi kabisa.
Hutakiwi kabisa kutoka kwenye Uislamu, madhali ushakuwa Muislamu, huruhusiwi kutoka katika Uislamu kwa sababu huna sababu za kuacha kuwa Muislamu. Uislamu ndo dini pekee inayoweza kukidhi haja na maisha ya mwanadamu physical and spiritual. Kwa hiyo huna sababu za kuuacha Uislamu. Utakuuacha kwa uzembe au unafuata dem basi.
Unafuata demu. Sawa. Tupe neno moja bwana kwa wale ambao wanakutizama.
Inalohusu nini labda? Siasa, jamii, kitu
Jamii.
yanayohusiana na jamii, kitu kikubwa ninachokiasa amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Kila Mtanzania awe mjenzi wa taifa hili kwa ajili ya kesho yetu. Hakuna anaweza kuijenga Tanzania isipokuwa sisi wenyewe.
Isipokuwa sisi wenyewe. Sisi ndo wajenzi bwana wa Tanzania yetu. Ni maneno ya Dr. Sulle. Ulikuwa ukimsikiliza kupitia Max Media.